Naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba mwanahabari mwenza yupo tayari kujiunga nami tuweze kujadili mipango hii ama kupanda huku kwa visa vya COVID-19. Kagina, kama unanipata vizuri, karibu ndani ya studio, ndani ya Switch ya Dhuhuri siku ya leo. Unajihisi vipi?
Nashukuru Adia, niko salama kabisa.
Naam.
Licha ya kuongezeka kwa idadi ya virusi vya corona kote nchini, mimi niko salama.
Naam, natumai pia unaendelea kukaa salama, kuvaa barakoa. Hujakuja na barakoa studioni ama uliambiwa watu wavae barakoa ndani ya studio?
Kama si kazi ningekuwa na barakoa sasa hivi, lakini ili mtazamaji apate kuniona vyema inabidi nije hivi.
Naam, bila shaka. Naam, bila shaka. Mtazamaji, niko na mwenzangu Kagina. Kagina, tulikuwa tunajadili swala la ongezeko la idadi ya maambukizi humu nchini na kimataifa vile vile, na kama unavyoona kwenye mitandao na kwenye takwimu za ulimwengu mzima na bara Afrika, basi nchi ya Afrika Kusini inaongoza kwenye idadi ya maambukizi, na nafikiri tumekuwa tukifanya taarifa nyingi kwenye Adhuhuri, kwenye taarifa zetu za Nuru vile vile kuhusiana na vile ambavyo mambo yalivyo kwenye mataifa mengine. Unaweza kulisema ni mambo gani ambayo yanapelekea bara Afrika kuweza kushindwa kudhibiti msambao wa virusi vya corona kama vile ambavyo mataifa mengine yanatia juhudi kuweza kudhibiti msambao huo?
Kusema kweli si kwamba Afrika imelemewa tukilinganisha na mataifa mengine, malake ukiangalia taifa kama la Brazil, uangalie taifa kama la Uchina, Marekani, bado mataifa ya Afrika hayajafikia idadi ya maambukizi ama pia idadi ya vifo kwa jumla. Kile ambacho tunaweza sema ni kwamba mataifa ya Afrika, ingawaje tupo kwenye wimbi la kwanza la maambukizi, mataifa mengi ukitenga taifa kama vile Afrika Kusini, tuko kwenye wimbi la kwanza la maambukizi na tunajilinganisha na mataifa ya mabara nyingine kama vile bara Europa ambapo wapo kwenye wimbi la pili.
Naam. Na ukizungumzia wimbi la kwanza, wimbi la pili, labda kwa maneno ya kawaida mtazamaji unamwambia nini? Kwa sababu watu wanajua virusi vipo na tayari tunaambiwa tuvae barakoa, tuoshe mikono, kisha unatuambia Waafrika tupo kwenye wimbi la kwanza na kuna wenzetu, naona hapa taifa la Brazil lipo na idadi ya maambukizi milioni 2.9. Mtazamaji mwenzangu Kagina, milioni 2.9, hiyo ni idadi kubwa sana kwa taifa moja. Na hili ni wimbi la ngapi tukisema kwa mfano kwenye haya mawimbi ambayo umeyataja?
Labda ili turahisishie mtazamaji aweze kuelewa tunapozungumzia mawimbi tunasema nini. Punde tu wimbi la ugonjwa ama msambao wa virusi vya corona ulipoanzia nchini, hilo ndo lilikuwa wimbi la kwanza la maambukizi.
Naam.
Lakini ilifikia wakati ambapo kuna baadhi ya mataifa yalionekana kana kwamba yameweza kudhibiti msambao wa virusi hivi, idadi ya maambukizi ikiendelea kupungua, wale wanaokufa wakiendelea kupungua, suluhu ikionekana ni kama imeweza kupatikana, na yale masharti ambayo yalikuwa yamewekwa hapo awali ambayo yalikuwa yamelemea mataifa haya, masharti kama vile yale ya kutotoka nje kabisa, marufuku ya kutembea nje usiku ambayo yalikuwa yamewekwa hapa Kenya, mataifa mengine yakazidi kulegeza masharti haya punde idadi ya maambukizi ilipozidi kupungua.
Naam, naam. Naam.
Na sasa maambukizi mapya yakaja, na maambukizi hayo mapya ndio yanaitwa sasa wimbi la pili la maambukizi, kwa lugha ya Kiingereza ungesema ni second wave.
Second wave, naam, bila shaka. Na naona mtazamaji na mwenzangu Kagina, kwenye takwimu ambazo zipo kwenye mitandao sasa hivi, tunaona kwamba kwenye bara la Northern America kule na vile vile kusini pia mwa bara la Amerika, kwa sababu Amerika iko kwenye vipande viwili. Kuna idadi ndogo zaidi pia ya nchi ambazo ziko kwenye mabara yale mawili, ambao kuna nchi inaitwa Anguilla iko na idadi ya maambukizi ya watu watatu peke yake. Na vile vile pia tukijua kwamba Amerika inaongoza kwenye idadi ya maambukizi sasa hivi ulimwengu mzima, kwenye mabara haya mawili ya kusini na vile vile magharibi pia kusini na vile vile pia kwenye lile bara lingine la Amerika, tunapata kuna nchi ambazo zina idadi ndogo zaidi ya maambukizi. Inaweza kuwa tofauti iko wapi? Kwa sababu kama bara Afrika tunapata idadi ina kiwango fulani ambacho kinaongezeka kila wakati. Unapata labda tuna watu 300 kwa siku kwenye nchi kadhaa, zinaongezeka watu 400, wengine nchi kama ya Afrika Kusini ndio ambayo ina visa zaidi vya maambukizi, wana rekodi zaidi ya visa 10,000 kwa siku wakati mwingine, na huku makaburi yakiendelea kuchimbwa kila uchao. Tofauti ipo wapi? Ni mambo gani ambayo tunashindwa kufanya sisi kama mataifa ya bara Afrika ambayo yanatofautiana na mabara mengine kwenye ulimwengu mzima?
Kulingana na watafiti hadi kufikia sasa, mataifa mengi yalikuwa hayajaamini bado virusi hivi vipo, na kama vipo mara ya kwanza hawakuamini kwamba vipo barani Afrika, na hilo lilisababisha mapuuza mengi, watu kukataa kuvalia barakoa, wengine kutojichunga, hata kutonawa mikono kama inavyopendekezwa na shirika la afya ulimwenguni. Na hilo limegharimu mataifa haya vikali, maanake unapata idadi ya maambukizi imeongezeka usiku kucha. Ukiangalia kwa mfano barani Afrika, mataifa ambayo yalikuwa yamefuatana kwa karibu sana, ikiwa ni Kenya, Cameroon na Morocco yalikuwa yamekaribiana kwa sana. Lakini ukiangazia taifa la Ethiopia, idadi ya maambukizi imeweza kuongezeka siku za hivi karibuni kufuatia mapuuza kama hayo, na pia vile vile unapata kwamba wengi hawakuwa wakipima virusi hivi, na hivyo idadi jinsi wanavyoongeza idadi ya kupima ndivyo wanapata kurekodi visa vingi zaidi.
Naam, bila shaka. Na ni kweli alivyosema Kagina mtazamaji, kwa sababu Kenya ilipoko kwenye nambari 8 kwenye idadi ya maambukizi kuongoza kwenye bara la Afrika. Na wiki jana Kenya ilibakia kwenye nambari 7, huku taifa la Morocco na Cameroon ambayo yalikuwa yako chini ya taifa la Kenya yakiwa yamefunikwa na taifa la Uhabeshi ambalo liliingia kwenye hiyo orodha ya nambari 8 wiki ama juma lililopita mtazamaji. Sasa hivi nchi ya Uhabeshi imerekodi visa 21,452, na kulikuwa tayari na taarifa ambazo zinatokea kwenye taifa lile kwamba wameshindwa kudhibiti ama kufuata mikakati kama wananchi wa taifa hilo, ndiposa visa hivi vikiendelea kupanda zaidi. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua taarifa moja alafu narejea kwake Kagina, tuendelea kujadili masuala zaidi. Na kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kilifi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wazee wa kaya wakiwa wamevalia mavazi yao ya kitamaduni pamoja na kikundi cha Chenda Chenda kuwasambazia barakoa na kuhamasisha dhidi ya ugonjwa wa corona. Tazama.
Huku ulimwengu mzima ukiendelea kukabiliana na makali ya virusi vya corona, wazee wa kaya kutoka jamii ya Mijikenda ukanda wa pwani ya Kenya wamejitwika jukumu la kuhamasisha jamii dhidi ya ugonjwa huu. Wakiwa wamevalia mavazi yao ya kitamaduni, wanasambaza barakoa nyumba kwa nyumba. Wakishirikiana na kikundi cha Chenda Chenda, jumla ya barakoa 10,000 zimeweza kusambazwa hadi kufikia sasa, huku lengo lao likiwa ni kusambaza jumla ya barakoa 100,000 katika pwani nzima. Kulingana na mmoja wa washirikishi wa Chenda Chenda, Chiru Bonjo, uhamasisho huo utaendelea katika kaunti zote za pwani.
Na hii campaign tulianzia Kwale, ambapo tulizunguka katika sub county zote za Kwale tukamaliza kule, na tumekuwa tukihamasisha watu kwa jamii katika masoko na hata katika kule katika manyumba, si ati katika masoko peke yake, maanake si wenye masoko pekee ambao wanaweza pata wa corona. Kwa hivyo tumefika sub county ya mwisho ya Kilifi County sahii, na tukitoka hapa tunaenda Lamu, Tana River, tukimaliza Tana River tunaenda Taita, alafu tutatamatisha Mombasa.
Mmoja walionufaika alizidi kusihi jamii ichukulie ugonjwa huu kwa makini, kwani wengi wamekuwa wakiupuuza tu.
Mtu atapewa barakoa na akiibeba hivi hata ichukulia manani, maana lile janga hajalichukulia kama lake, analichukulia kana kwamba ni la watu wanatangaza. Akiipewa sasa hivi anaichukua anaitia mfukoni. Lakini kama hatua ya Chenda Chenda waliochukua hii imeleta mwamko mwingine mpya ya kwamba corona iko na tunastahili kuibeba kama raia wa taifa letu.
Naye mshirikishi wa wazee wa kaya Ntuma Nzai amesema kuwa wataenda nyumba hadi nyumba katika awamu ya pili ya uhamasisho huo.
Kwa kusema kweli, sisi tumeona tuweze kuhamasisha jamii kiutamaduni. Tuliposikia serikali imetangaza kuwa janga limeingia, tumechukua ushauri wazee wa kaya na vitengo vingine vya kitamaduni kuwa tuweze kuhamasisha hili jambo kienyeji ili liweze kufika kwa jamii. Ndio tumeweza kuelimisha kuhusu kukaa mbali ambayo ni social distance, alafu na nyingine tuvae barakoa na pia tuweze kutumia sanitizer.
Wellington Okech, Switch TV.
Na mtazamaji, tukitoka kwenye kaunti ya Kilifi, labda nikuulize unalichukulia vipi wewe swala la COVID-19 nzima? Je, unahisi kwamba ni ugonjwa ambao haupo, watu wanausema tu kwamba upo, lakini tunaweza kuishi bila kuvaa barakoa, bila kuosha mikono na bila kuweka ule umbali ambao unatakikana? Sasa hivi Kagina, taifa la Nigeria lipo kwenye mikakati ya kutahini watahiniwa wao kwenye mtihani ule wa kitaifa. Na shule nyingi ambazo zimefungwa kwenye mataifa mengi hata ya ughaibuni ni kwa sababu ya kushindwa kudhibiti ile mikakati ambayo inafaa kuwepo ya labda nambari ya wanafunzi kiasi gani wanafaa kuwa, na pia labda umbali wa kwenye darasa kiasi gani ambacho mwalimu anafaa kuwa na umbali na mwanafunzi kama anaweza faa kumfundisha ama kumpa mafunzo ya ukaribu zaidi. Na kuna sekta kama vile ya masomo ya tuseme ya kihandisi na masomo ambayo yanahusiana sana na masuala ya mitambo. Hawawezi kufanya masomo haya kwenye mitandao, ila sasa hivi hatuwezi kurejea madarasani, hatuwezi kutangamana kama vile ambavyo tuliweza kutangamana hapo awali. Unaona labda taifa La Nigeria limewazia nini, mikakati gani ambao wanaweza sema wamekuwa wameweka ili kuweza kurejesha watahiniwa madarasani, na sisi tupo kwenye umbali gani wa kuweza kurejesha watahiniwa wetu madarasani ili maisha mengine pia yazidi kusonga mbele?
Ukiangalia hadi ya taifa la Nigeria lipo kwenye wimbi la kwanza la maambukizi. Hivi sasa wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini ukiangalia taifa ambalo lilitanguliza kufungua shule, kurejelea shughuli zake za kawaida ni taifa la Afrika Kusini, ambalo lililazimika baadaye kuja kufunga hizo shule kutokana na ongezeko la idadi la maambukizi. Tunatakia taifa la Nigeria kila laheri, na vile vile taifa la Kenya unaona kwamba Magoha ameweza kukashifiwa vikali sana kutoka pande zote wakimlaumu kwa kutofunguliwa kwa shule, ila ni msambao wa virusi vya corona. Hivi tunalofanya labda ni kutumai kwamba idadi haitaongezeka na wale wanaoelekea shuleni sasa hivi wamepata hamasisho la kutosha kwamba virusi hivi vipo nchini na watazidi kujikinga, hivyo kuzuia ongezeko la maambukizi.
Naam, asante sana mwenzangu David Kagina. Mtazamaji, tulikuwa tuna mjadala kidogo kuweza kulitatua swala zima na mtindo wa maambukizi jinsi unavyozidi kupanda kwenye ulimwengu mzima. Tunachukua mapumziko mafupi, usibanduke.